E bwana, unaambiwa African Hit Playlist ya Spotify imekusanya nyimbo 50 zinazofanya vizuri zaidi barani Afrika wiki hii, ikionyesha ushindani mkubwa kutoka kwa wasanii mbalimbali wa Afrika. Nyimbo nne za kwanza kwenye playlist hiyo zinatoka Nigeria, zikionyesha nguvu ya muziki wa Afrobeat kutokea nchini humo. Lakini kwa Tanzania, Bongo Flava imewakilishwa na Diamond Platnumz peke yake tu akiwa ameingia kwenye top 10 akishika nafasi ya tano na wimbo wake wa Comasava toleo la kwanza. Diamond Platnumz amekuwa msanii pekee kutoka Tanzania aliyewahi kuingia kwenye top 10 bora ya playlist hiyo. Wimbo mwingine wa Afrika Mashariki uliojitokeza kwenye top 10 ya ngoma hizo ni pamoja na Extra Pressure wa Bensoul akiwa amemshirikisha Bien ni kutokea Sauti Sol ambao wamekuwa wakiwang'arisha wasanii hao kutoka Kenya na kuhitimisha ile top 10 ya African Hit Playlist ya Spotify. Yes, lakini pia Platform ambaye wimbo wake wa Ananipenda Remix umeshika nafasi ya 12. Platform anajiunga na Diamond kwa wasanii wawili pekee kutoka Tanzania ambao nyimbo zao zinawakilishwa zaidi na Spotify Afrika. Tanzania mwingine aliyoingia kwenye Spotify playlist ni Harmonize ambaye anamiliki nafasi ya 45 na wimbo wake wa Disconnect aliomshirikisha mtu mzima Marioo. Nyimbo tatu kati ya 50 zinatafsiri kukosekana kwa daraja la kuvusha sauti ya Bongo Flava kwenye majukwaa mbalimbali kimataifa kama vile Spotify, lakini pia mitandao mingine mikubwa ya muziki. Hii ni ishara gani kwa wasanii wa Tanzania licha ya kuwa na muziki mkubwa unaofanya vizuri nje na ndani ya Tanzania, lakini muziki wetu tumeona umekuwa hauendi mbali zaidi. Tumeona hii hapo list ya ngoma 50 za African Hit Playlist zikiwa zimeingia ngoma tatu tu, ambapo kwenye top 10 kumekuwa na ngoma moja tu ya Diamond Platnumz Comasava toleo la kwanza, lakini pia Platform pamoja Harmonize akiwa amemshirikisha Marioo ngoma zao kuweza kuingia kwenye top 50. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Tumeona ngoma moja tu ikiwa imeingia kwenye top 10. Je, una mawazo gani kuhusiana na swala la Diamond kuendelea kufanya vizuri? Je, wasanii wengine wanakoma wapi ngoma zao kuweza kufanya vizuri na kuingia kwenye mitandao mikubwa? Tupe maoni yako kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Official Aisan, hii ni VOT, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.